Amwai Kevin anaimimina ndani. Brian Chala Isianda, nafasi Potiphar! Amini unachokiona, amini unachokiona, watakosa kulala salama. Francis Baraza hisabu zake zimelipa. Abana Beigo, sweet banana, ndizi tamu kweli kweli. Walisema tulijua tutarudi.
Majina naitwa Dominic Eria, mimi ni shabiki wa FC, lakini leo naomba FKF iangalie mpira ya leo kwa sababu mpira ilikuwa imeisha wakati. Referee amezidisha tena, hiyo bao yenye imefungwa leo inaonekana kama bao ilikuwa ya offside. Tunaomba kama inaweza angaliwa, haki itendeke.
Nakuja kushabikia AFC Leopards, lakini yenye referee ametufanyia haikubaliwi. Haifai referee, haifai kubet, player haifai kubet. Hizo vitu zilifanyika, sisi tunakataa.
Huyo referee amebet.
Hiyo referee amebet na hatukubali.
Hiyo si bao.
We shall have to revisit it.
Game hatutaki hiyo game, haijakuwa fair. Tunapigwa bao dakika toka tujapigwa dakika ya mwisho, ni uchungu sana, na anamaliza game. Sisi kama fans wa FC hatutaki hiyo upuzi tena.
Na mimi ile kitu nilikuwa naomba tu ni fairness kwa game, si ndio? Juu it is not fair, it is not fair.
Nitapongeza vijana kwa kazi wamefanya. Ni ile naweza sema kuwa mechi haikuwa imeisha. Maanake tunasema paa kipenga cha mwisho ndio tunajaribu kutafuta goli. Tumetafuta na naweza sema kuwa FC wamecheza vizuri, wamecheza na nidhamu ya hali ya juu sana. Ukiangalia FC kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho tumewavamia, lakini wamekuwa makini sana kwa lengo lao, na ndio nafikiri tulivyofunga hilo goli, unaona kama at least wamekuwa kama hawakuamini. So kija kimchezo, kimbinu za mchezo, naona timu zote zimecheza vizuri. Kwa tumetawala kipindi kirefu cha mchezo, ni ile tunajaribu tu kuweza kuona kuwa mambo yanakuwa mazuri katika mechi inayokuja. Kwa sasa hivi ukiangalia ligi imeshikana na pointi moja, ndio ni mbaya nyumbani, tumepata pointi moja ambapo poteza mbili. Naweza sema kuwa moja inazidi kuliko bure. Kwanza tutaanza na kwa upande wa referee, siwezi ongea kitu. Manake yeye ni mwalimu wa kuofficiate. Mimi kwa upande wangu mimi ni coach wa kufunza kwa nje. Ndio unapata most of the time ikiwa baada ya mchezo referee mimi humfuata, nikiona kama mechi ya juzi tumecheza na Shabana, mchezaji wangu amepata kadi ya nyekundu, nilimfuata referee nikamuuliza ni sahihi ile kadi, na alinieleza kuwa kijana ilikuwa ni sahihi ile red card, na nikaichukulia rahisi. So kujaribu kuangalia kuona kuwa turidhike na matokeo, manake kuna wakati utakuja utafurahia na matokeo, unaona, but all in all itakuja kwenda unapata matokeo ni hayo yamepangwa.
Anamwekea Ovela Ochieng Michael, Michael Ovela Ochieng, foul ile tena, amechezewa madhambi Michael Ovela Ochieng.
Walazimu Glenn kurejea nyuma kuhakikisha kwamba wanazuia, na unaweza ukasema ni technical foul kumzuia tu, manake angemtoka.
Yupo Samuel Semo Mbaja Evra, Evra na Ovela. Ovela ni mzuri, alisababisha goli na friki kama hii dhidi ya Kenya Police. Hii leo itakuwaje? Michael Ovela Ochieng! Michael Ovela Ochieng anajitambulisha hapa kwa mashabiki wa Ingwe. Goli lake la kwanza tangu kusajiliwa ndiyo goli ambalo linawapa furaha.
Glenn Otunga akamchezea madhambi, lakini vile ambavyo ameucheza mpira ameuficha kabisa pembeni. James Tuba hakuwa na nafasi yoyote ile. Ufundi wa hali ya juu umetumiwa sana na Ovela Ochieng
Machaka auka amevutwa na Randi Bakari, faul ile
kati harakati ya kumanage game tu kulala salama.
kipatikana utakosa kulala salama. Kevin Amwai ishara ya mikono kuwa sogeeni huko.